Sikia, hilo ndio kubwa, tunapiga 2 in 1. Mchana na jioni.
Sasa umeliona kama barabara.
Wewe kubwa hilo.
Njoo nisaidie kuweka.
Mwenyewe unaweka hivi unashindwa kuweka. Weka vizuri. Na mwenyewe unaingiza vizuri.
Pole na kazi
Safi, shapoa. Umeamua kunifuata huko kazini?
Nimekuja kuuliza kwamba kuhusu chakula nakuletea kwa maana kuja kula nyumbani.
Chakula mimi nadhani ungeniletea tu hapa kwa sababu hii kazi niko peke yangu. Sidhani kama nitamaliza sasa hivi.
Aya, basi sawa, mimi ngoja niende.
Ah, subiri. Kuna swali nataka nikuulize. Unamkumbuka yule jamaa nilipiga naye siku zile? Hivi yule ni nani? Na ametumwa na nani?
Hapana, mimi wala simfahamu. Ila nilikaa nilifikiria kuna kitu nilihisi. Mimi nahisi yule atakuwa ametumwa na Maigu.
Maigu? Lakini Maigu siachana naye muda mrefu. Na miaka imepita sasa. Mimi sidhani kama ametumwa na Maigu. Kuna kitu nakifikiria. Nitakuja kukuambia. Wewe nakapike kwanza. No, kalete chakula iko nile.
Kitu gani?
Wewe. Hey. Ina maana hujaniona au?
Ongea na kusikiliza.
Shida yangu ni moja tu. Nakuhitaji na nakutaka pia.
Sikutaki na sikuhitaji.
Yeah, hapa tunaondoka. Unaelewa? Hapa tunaondoka wote.
Wewe. Bila shaka ndo Maigu eh?
Sio Maigu tu. Naitwa Haisam Maigu Mtamu aka Lambalamba. Yaani am. Kwa hiyo huyu ndiye anakupa kiburi, sio? Eh? Sikiliza kaka. Huyu mwanamke ni wangu na atabaki kuwa wangu. Kwa jinsi ulivyo, muonekano wako, sura yako inaonekana wewe ni mchawi na mwenye roho mbaya.
Sikiliza, kweli mimi ni mchawi afu vivyo na roho mbaya, lakini najua mapenzi kuliko hata wewe pia.
Wewe na binti yako mmekuwa matapeli, sio? Naomba unijibu. Kama ni matapeli niambie nijue. Hivi umekula pesa zangu ngapi? Umechukua hela zangu ngapi? Kwa kuahidi kwamba utanipa binti yako. Ah, yuko wapi? Yuko wapi? Na mwisho wa siku anakuja kutembea na huyo mtu ambaye haeleweki, kapuku. Hivi wewe mzee unanichezea akili yangu? Unanijua vizuri mimi wewe? Unajua maisha yangu? Oya mzee, mimi usichezewe. Usichezewe kabisa. Unanielewa vizuri?
Maigu, sikiliza kwanza bwana. Inatakiwa unafika sehemu unasalimia, unaniambia nini kimetokea. Sasa unakuja tu unakuwa mkali ndugu yangu. Wewe ni mkwe wangu. Nilichukua pesa yako nikukabidhi mwanangu Chaupele. Leo unakuja hata heshima huna.
Mimi sihitaji kukusalimia, nishakusalimia sana, pesa zangu ushakula sana. Wewe mtu mzima au mtu mzima ovyo? Wewe mzee ushakuwa mieyusho sana wewe. Light kama salamu ingekuwa muhimu au heshima, ungeanza kujiheshimu wewe kwanza. Ninachohitaji kitu hiki kimoja, pesa zangu au binti yako. Na kama itowezekana, basi utajua mimi ni nani.
Hivi Mkanyia amempa nini binti yangu mpaka anakuja kutokea matatizo kama haya? Likija kutokea la kutokea kwa binti yangu, nitajibu nini kwa Mwenyezi Mungu mimi kesho?
Chaupele mpenzi, ayo nisemayo, kama ni mara
We.
nipeleke hospitali. Wananiambia nikuache wewe, na mimi nimekuzoea, tuweza kuliacha lumba. Chochote ninachokipata kwako mimi naridhika sana.
Nikushukuru mume wangu. Haya mume wangu, nafurahi.
Ngoja. Chaupele mwanangu, hivi unamng'ang'ania huyu mwanaume ana nini? Kwa nini unamng'ang'ania huyu mwanaume? Ona sasa ulivyo mwanangu, ulikuwa mnene, ona ulivyokonda, hata mavazi unayovaa sasa umekuwa mzee, unaweza ukapishana na mtu asikujue. Chaupele, huyu mwanaume ana nini?
Lakini baba, kwani kuna shida gani mimi kumpenda Mkanyia babangu?
Unampenda mtu anashindwa hata kulipa mahari, hata kukutunza hawezi. Sasa sikiliza, kama unaendelea kumng'ang'ania huyu mwanaume, mimi na wewe tusijuane. Tafuta babako mwingine, sio mimi. Sio mimi, baba Chaupele. Pumbavu.